Hayo mengine. Ila ukituma message, yani ukitaka kutuma message lazima utikise tikise simu, uende nje, urudi, uibembeleze, uambie nenda, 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 nenda.
Pande juu ya mti.
Message ikienda, tafikiri Van Persie amefunga goli.
Hivi kuna issue moja nimesikia redioni leo asubuhi, nikasema leo nitakuja kuuliza.
The fuck man.
Kuna tatizo gani kwamba mtu akioa akae kwa wazazi au akiolewa akaendelee kuishi kwa wazazi? Kwamba yani mshikaji ameoa aishi na mke wake pale pale kwao au aende akakae ukweni. Kuna tatizo?
Kistaarabu zaidi, kiutu uzima zaidi ya, kwa sababu utaendelea kukaa kwenu mpaka lini mshikaji wangu? Ila kama mna uwezo, kama watoto wa Bakhresa kwenu, nyumba ya Bakhresa ina nyumba nyingine kama 8 hivi huko nyuma, why not? Sema hii zile za Kiswahili Swahili, zile za kikwetu kwetu, unapompeleka mke wako kwa babako na mamako, anakuwa anakaa hapo hapo, ni kama unakuwa unamnyima uhuru fulani hivi.
Kama inakuwa inazingua kiasi fulani hivi.
Si unajua manake mnaonekana. Alafu hichi kigoda nilikichukua kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo naomba utoe miguu yako. Kama unataka cha kwako,
So huo sasa wivu.
chukua cha kwako. Umeona ni kama una mlimit fulani hivi. Mara kwa hiyo kwanza kuambiwa mke wako anaenda chooni mara 8. Au mbona hazai? Kuna vitu vingine bora vile vinafanyika kwa mbali kuliko, I think so.
Kwa hiyo ni bora muishi mbali mbali na wazazi.
Nafikiri zaidi. Au wewe unaonaje?
Mimi ndio maana nimekuuliza kwa sababu naona nipo watu.
Sio poa wala nini. Unless wewe ni Mtaliano. Si unajua Wataliano?
Karibu.
Asante sana, asante sana.
Wanaotaliano wakioa wanaishi kwa wazazi.
Shwari kabisa.
Shwari, shwari, shwari.
Njoo tuendelee hapa.
Hawana neno hao.
Asante sana.
Ah, brother. Karibu sana kaka.
Bwana upo?
Tupo aise.
Brother vipi?
Safi kabisa, safi kabisa.
Mzima?
Fresh kabisa.
Bwana bomba sana.
Una simu kama 8 hivi.
Bwana mshikaji wangu, si unajua mambo ya mjini mjini hapa. Mambo ya kimjini hapa lazima uwe na simu.
Wewe ndio umeweka hii mashine yangu hapa eh?
Aishi mwanangu, nishakuandalia kila kitu.
Haya bwana, niambie kaka, inabidi tu
Yaani ukija ni kazi tu.
Kwa hiyo hapa mitandao mingapi unatumia?
Hapo na Airtel na yote natumia.
Na zote zinapatikana?
Nikaja na kangu hapa lazima labda
Kuna hiyo
Kidogo.
ya wasikilizaji hiyo mashabiki ndio wengi tuna, lakini kidogo hiyo family na nini
kadhaa.
Okay.
alafu hiyo nyingine
hiyo hapo Airtel hiyo kidogo mambo ya ndani kabisa na nini, kazi kazi ni pengine mambo ya kiofisi na
Na sio kwamba kila mke wako mmoja na simu yake ambayo anakupigia.
Tena mimi nitelekeze ya kwangu hapa.
yani kila mtu hapa tunawasiliana.
basi mwacheni kidogo kwanza. Sasa tunafanyaje? Tunanyoa
Bwana, hebu ni nani nipige upara hapa. Upara
upara kidogo eh?
Ila
sasa hivi.
Mbona para tayari?
mke wako?
Ama unataka liwe kama ile ambapo hamna nywele hapo?
Kweupe kabisa kama uwazi.
Au kama chaluni hapa kidogo kile ambacho walikiotesha sasa hivi.
Kile sasa hivi nimeondoa ile style, unajua tunakuwa kuwa kidogo, kwa hivyo nilikuwa naacha hapa, nilikuwa naacha.
Maanake ile style yako ilikuwa inabaki hapa, ile mzee wangu alikuwa ananiambia napenda sana kitenge na kuachaga hapa nywele.
Ile style ya Ronaldo ile ya mwaka 2002 World Cup Korea na Japan, alikuwa anatupia sana
Ja, Korea na Japan.
Basi umetisha, umetisha.
kwenye kamba.
Nice. Karibu sana Maulid.
Bwana asante sana, asante sana.
Si tupo hapa ndo kwetu.
Ndio, ndio, ndio.
Nimefurahi kwamba leo umekuja kututembelea.
Ndio bwana.
Kazi zinaendaje?
Kazi inaenda vizuri bwana, tunapambana pambana kusema kweli. Kazi ni nzuri na ni ngumu kusema kweli.
Utangazaji kwenye nchi yetu imekuwa kama mpira Ulaya. Watu wanaenda sehemu zingine, yani si shida as long as mtu matakwa yake yanapatikana, anapewa ambacho anataka, watu haoni hiana kwenda sehemu nyingine.
Si shida.
Lakini wewe umekuwa loyal kwa ITV na Radio 1.
Kabisa kabisa.
Nafikiri toka umetoka shuleni umefika pale.
Kabisa. Pale. Nimefikia pale ya.
Siri yako ni nini?
Ana kwanza ni kituo ambacho kimenijenga mimi, kimenipa jina mpaka leo nafahamika na watu wengi ni pale. Kwa hivyo ni kituo ambacho kimenifanya nijuane na watu wengi sana. Kwa hiyo na kimenikuza vizuri. Sasa naona dhiki kukiacha hichi kituo, dhiki yani najisikia vibaya yani kama unakuwa na mwana alafu unamwacha unaenda safari, unaona uchungu wake yule manake. Kwa hiyo ningependa kusema kweli kuwa pale kwa muda mrefu zaidi, na nikitoka pale sasa sio tena kwenye utangazaji, naingia katika mambo mengine sasa, labda siasa hivi. Nafikiria 2015 nigombee, nijaribu sasa kugombea kwa sababu nimeshakuwa mkubwa kidogo.
Usifikiri kwamba hiyo line yako moja ambayo umewapa washabiki wanaokupigia simu ukafikiri kwamba ndo kura zitakuwa hivyo hivyo. Siasa ni kitu fulani tricky hivi.
Ni kweli nazijua kwa sababu tayari kuna marafiki zangu wameshatangulia, na nilifanya hivyo kusudi 2010, nikamwambia jamani nyie tangulieni afu Niambie njia gani mmepitia na mimi mniongoze.
Au fitna zote unazijua? Okay.
Kwa hivyo wao wamepita na wamefanikiwa, bahati nzuri wote wamepita.
Okay.
Kwa hivyo na mimi nitapita mule wao ambako wao wamepita. Hii itakuwa ni ubunge. Naingia na viatu kabisa.
Aha.
Na viatu kabisa.
Viatu kabisa na shin guard unakuwa unazo.
Kwa wapi au hujaamua? Kwenu. Wewe asili yako ni wapi?
Mimi natokea Tabora.
Okay.
Mimi ni mtoto wa Tabora pale Minazi Mikinda.
Bwana mtaka bwana Rage huyu. Hawezi ujue.
Ah, yeah.
Kwa bwana.
Kwa Rage.
Alhaji.
Ndio changamoto zenyewe, kwa sababu Rage sasa ukiwa unagombea mwenyewe tu peke yako atanikalisha, anajua itakuwa eka eka.
Alhaji atakukalisha.
Alafu kingine ni kwamba ni kaka yangu, manake ni watu ambao kusema kweli tumekuwa ni family friends. Yani kakaangu mimi mkubwa na kaka yake Rage ni marafiki wale wa ukweli kabisa wale.
Okay.
Mohamed Rage na kakangu mimi Haruna Kikaa ni marafiki kweli kweli. Kwa hiyo tumekuwa ni family friends.
Okay.
Kwa hivyo wakati mwingine tunasema bwana, sasa kaka bwana mimi nakuja kaka, mimi mdogo wako.
Kwa hiyo kuna kitu nataka nikuulize, ina maana ule upinzani wako kwenye Uyanga na Usimba ndio umeuhamisha kwenye, yani kwenye kule sasa kwa jimboni yani. Kwa sababu mimi najua Rage uko huku alafu wewe uko upande wa huku.
Itabidi sasa.
Au nimekosea?
Hapana bwana, mimi timu yangu, mimi bwana timu yangu watu wengi wanakosea.
Kanda mbili huyo.
Mimi timu yangu ilikuwa Meko ya Mbeya.
Ehe.
Ilishuka siku nyingi kweli kweli daraja.
Naikumbuka Meko.
Ilikuwa mimi alafu nilivutiwa na ile timu kwa sababu walikuwa wanapandisha sana vilima vile vya Mbeya Mbeya, kuna vilima vile walikuwa wanapandisha, wakija huko wakikutana na hizi Yanga na Simba wanazipiga kweli kweli.
True.
Kwa hiyo nilivutiwa na ile timu. Kwa hiyo toka imeshuka ile basi na mimi nimekuwa sina sasa kwa hapa nyumbani, si mshabiki sana wa timu za hapa, japokuwa watu wananihusisha husisha na moja ya klabu moja kubwa hapa.
Lakini jinsi ilivyo sisi wote.
Sasa
Sawa, jinsi ilivyo tulivyokuzwa katika familia zetu. Si kama Waingereza. Kama umetokea Birmingham, unatokea Hawthorns, unashabikia West Brom Albion, ama unatokea Manchester, unashangilia Manchester United au Manchester City, ama umezaliwa London, unaweza kushangilia West Ham ama Arsenal ama Chelsea, yani hivyo watu wana timu zao, ama Reading, yani vile.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. City ndio.
Jinsi tulivyo sisi, hiyo ya kwako ambayo umesema unapenda Meko ya Mbeya. Mbeya sio ambako umetokea wewe, lakini umeipenda kwa sababu ya burudani ya mpira ambayo walikuwa wanaonyesha.
Sio, sio. Burudani walikuwa wanafanya wakati.
Sisi hatuna hayo mambo. Sisi tuna Usimba na Uyanga.
Ndio. Kabisa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo ukiniambia kwamba unahusishwa na timu moja kubwa, itakuwa baada ya Meko kuteremka kule, we bwana ukahamia Yanga.
Babangu mimi alichezea Yanga Afrika, alicheza beki mbili wakati ule, alikuwa anaitwa Polisi. Alikuwa anaitwa Baraka Kitenge Polisi. Sasa unajua kwa sababu tu ya labda kwa sababu mzee alichezea kule, watu wengi wananihusisha husisha hivyo. Lakini sasa wakati mwingine unavumilia, unasema bwana, basi mtu anasema, atasema basi. Unajua wananihusisha na Uyanga kwa sababu mwaka 2003 wakati bado niko na mimi nacheza, mimi mchezaji mzuri, nikisema striker ni striker kweli kweli.
Mimi najua katika timu yetu ya IPP ile unacheza namba yako namba 9.
Nacheza namba 9 ndio. Sasa mimi mwaka 2003 Young Africans walitaka kunisajili mimi. Wakati huo Yanga rais wake ni Francis Kifukwe. Yanga walikuwa wanataka kumsajili Emmanuel Gabriel wa Simba, lakini na walivyomkosa ile jina lake mimi likawa limewekwa langu mimi pale Maulid Kitenge, wakawa wanalipeleka TFF. Sasa mimi mkataba wangu wa kazi hauniruhusu mimi kuingia na mkataba mwingine tena, mkataba wangu wa kazi pale ITV na Radio 1. Kwa sasa ikafika wakati nikamwambia jamani, sasa mimi nikamwambia, nikafikiria sasa nicheze mpira mimi, lakini mpira huu nitaucheza kwa muda mfupi. Hii kazi yangu hii nitakuwa nayo muda mrefu. Nikaamua mimi nibaki kwenye kazi yangu.
Ukakubali kwamba family life.
Nibaki pale. Sasa penginepo labda watu kwa sababu unataka kusajiliwa wakati ule na Young Africans, basi watu wanasema huyu Yanga Yanga.
Huwa unajisikiaje kuona watangazaji wengi wa vipindi vya sports wanaongea kama wewe?
Mimi kwanza najisikia faraja kwa sababu unajua katika utangazaji, unapoingia kwenye utangazaji lazima useme mimi nataka kuwa kama fulani.
Naam.
Kwa mimi naamini wakati mwingine inakuwa ni kipindi cha mpito tu. Sasa mimi nataka kuwa kama Kitenge bwana. Kwa mtu anatangaza kama Kitenge vile, anatangaza Kitenge, lakini natural lazima itakuja tu yako wewe. Yaani kwa sababu huwezi kuwa kama Kitenge mpaka unakufa.
Naam.
Mimi nikaja na style yangu, mimi ni jezi namba 9.
Naam.
Nikasikia wameibuka watu wengi, sio winga teleza. Nikasikia sio akaibuka, sio beki wa kupanda na kushuka.
Kweli kabisa.
Nikasikia kwa hivyo wakaja tu wengi. Mimi nikasema hizi ni changamoto. Sasa hivi mpaka pale Radio 1 tuna kipa.
Naam.
Mtu anaibuka, mimi ni kipa namba 1. Nafanya naye kipindi anaitwa Omar Katanga. Nafurahi kwa sababu yeye kaamua kuwa kipa.
Naam.
Mimi ni striker. Kwa hivyo nashambulia, yeye analinda, yeye analinda kule.
Yeye kwamba anakuwa anazuia.
Naam.
Wewe striker mtupiaje?
Mimi striker, mimi natupia kwenye kamba.
Okay.
Turudi za TFF hapo hapo.
Turudi sa TFF hapo hapo. TFF katika swala la hili la kwamba kulipeleka soka letu kule tunapotaka sisi sasa hivi, naona ni kiukweli yani, naona kama kuna vitu vingi sana vinakuwa vina lose ndani ya TFF ambavyo wewe kama mwanamichezo mkubwa utakuwa unaona kama hili swala la juzi kwamba mchezaji sasa hivi anapokuwa na mia Yanga au kwenda sehemu fulani anafanywa vipimo, ameanza juzi.
Ndio.
Unaongeleaje hili swala?
Unajua kufanyiwa vipimo vya afya ndio duniani kote, mpira wa leo uko hivyo. Wewe unamsikia nani huyu Robin van Persie amekwenda Manchester, lakini kabla ya hapo kwanza anakwenda kwenye vipimo. Akishafanyiwa vipimo ndio anakaribishwa, anapewa na jezi pale. Bwana huyo ndio mchezaji wetu na amefuzu vipimo vya afya. Kwa sababu wachezaji leo hii unasikia wachezaji wanakufa tu ovyo tu viwanjani. Bila hivyo huwezi ukanani. Kwa hivyo hili mimi nalisifu kusema kweli, ingawa tumechelewa kweli.
Tumechelewa eh?
Tumechelewa.
Kuna uhusiano gani kati ya mpira wa miguu na kupuliza?
Hiyo ipo. Hiyo ipo, na mimi nilikuwa siamini, lakini kuna mechi moja wakati huo nilikuwa mdogo mdogo kidogo. Sio mdogo sana lakini na akili, kwa sababu nilikuwepo. Nimeona mzee mmoja, ilikuwa Simba na Stella Abidjan.
Na Stella Abidjan.
Hapa ya. Bwana kuna mzee mmoja huyo wa Simba. Mzee tulikuwa tunakaa naye mtaani bwana. Mzee aliumwa vibaya sana kwa sababu yeye alinihadithia mwenyewe, aliniambia bwana, mimi nilipewa jukumu la kutafuta paka mweusi katika mechi ile. Yaani yeye atafute paka mweusi. Sasa sijui alikuwa anafanya shughuli gani huyo paka, lakini aliambiwa na wazee, bwana wewe tuletee tu paka mweusi.
Basi.
Ila akapeleka. Kwa hiyo nimepeleka pale na wakabidhi wale, mimi nilisisimka mwili mzima, natoka pale niliumwa mimi wiki nzima. Na ile mechi ilikuwa ngumu kweli kweli ile.
Lakini ushindi ulipatikana.
Ushindi ulipatikana, lakini alishinda Stella. Simba akachukua, hakupatikana, alifungwa fainali hapa, kombe likaondoka hapa.
Kwa hiyo ushindi haukupatikana. Simba walifungwa fainali Bongo hapa.
Lakini ni mechi ambayo nasema ilikuwa ngumu kweli kweli, mzee aliumwa wiki nzima. Sasa mimi mambo ya imani za kishirikina hii katika mpira nayajua, yani hapo. Mimi wakati fulani nilikuwa nakaa maeneo yale uwanja wa Taifa pale, nakaa jirani pale na uwanja. Mechi kabla ya Yanga na Simba pale, unaona wazee usiku wanaingia pale uwanjani, uwanja huu mdogo wa Uhuru, shamba la bibi. Wanaingia pale. Sema hawa wazee afuata nini? Kumbe kuna mambo mazito yanafanyika. Nasikia walikuwa mpaka wanachimba, wanafukia mule vichwa vya mbuzi na yani kuna mambo mazito. Kwa hiyo mimi najua kuna mambo ya ushirikina.
Yaani fitna zipo yani.
Kwenye mpira kuna ushirikina, lakini ni imani tu kusema kweli.
Habari iliyopo mjini ni kwamba umeoa. Una mke zaidi ya mmoja.
Ndio.
Unawezaje kuhandle hivyo vitu?
Mimi bwana nina wake wawili kweli. Nina wake wawili na hafu nishazoea, nimeshakuwa sasa mzoefu manake kwa sababu
Okay. Pro.
nishakuwa mzoefu kwa sababu nilikuwa na mke mmoja kwa karibu miaka 7. Alafu 2006 nikaoa mke wa pili. 2006 hiyo kwanza. Nikaoa mke wa pili nikakaa naye 4 years. 4 years tukaachana, tukashindwa kuelewana. Kwa 2010 hivi nikaongeza pale wa pili sasa, kwa sababu yule tayari tulishindwa kuelewana, akatoka yule. Kwa hiyo nikaweka chuma cha pili pale. Nikaweka chuma cha pili kwa maana kwa sababu basi kwa hiyo nimeshazoea, yani nimeshazoea nina wake wawili na najua, afu bahati mbaya ama nzuri sijui bwana.
Anaita chuma.
Kwa sababu hata yule mke wangu wakati ule nimemuoa yule wa pili, yule wa pili sasa akawa haishi hapa, akawa anafanya kazi Liberia, United Nation Liberia, mission ya kule. Kwa hivyo hapa nikawa na mke mmoja, nakuwa naye mmoja tu ambaye ndio mke wangu wa kwanza. Kwa yule akija labda anakaa 3 weeks hivi then anaondoka. Kija hivyo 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 hivyo, kija anakaa hivyo anaondoka. Kwa hivyo nikawa na mmoja tu hapa. Na baada ya huyo wa pili sasa kumwacha ambaye ndio alikuwa anafanya kazi Liberia, huyu mke wangu wa kwanza sasa ambaye ni wa kwanza ambaye ndio nimeanza naye maisha, naye bahati amepata kazi nje.
Okay.
Kwa hiyo huyu wa pili sasa niliomuoa ni wa hapa, anafanya kazi hapa hapa, niko naye hapa hapa. Lakini yule wa kwanza sasa amepata kazi nje, yuko bi mdogo niko
Kwa hiyo bi mdogo ndo anakula maisha sasa hivi.
Hapo naona
naye
Okay.
poa kidogo. Sasa tuendelee na story hapo, ukimaliza kidogo unaosha nini, mambo yanaendelea.
na story naosha. Kwa hiyo huyu bi mdogo huyu sasa ndo niko naye, lakini bi mkubwa yeye yuko anafanya kazi pia United Nation Mission ya Sudan. Kwa hivyo yuko kule na anakuja hapa, na hata juzi nilikuwa naye hapa, amekaa Idi yote, amekuwa hapa Idi, sikukuu ya Idi tumekuwa pamoja na nini. Kwa hivyo anakuja baada ya miezi miwili anakuwa hapa. Kwa sababu mimi na mtoto mmoja, bado na mtoto mmoja bado na mtoto mmoja.
Watoto wangapi unao?
Ana miaka 10 sasa hivi.
Naye. Anaitwa nani?
Anaitwa Shadia.
Shadia. Kwa hiyo ni baba Shadia.
Mimi ni baba Shadia.
Okay.
Kuna kitu gani kingine ambacho unafanya kwenye maisha yako, yani tofauti na issue hii ya kutangaza watu kama wanavyojua nini uko pale kwenye IPP, tofauti na yani una kitu gani ambacho unafanya?
Mimi kwanza ni makamu mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania, TASWA.
Asante.
Waandishi wote wa habari za michezo wale, mimi ndo vice president wao. Lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Michezo la Taifa la Tanzania. Baraza la Michezo umeteuliwa na waziri, kwa maana kwamba sisi ndio tunasimamia michezo yote katika nchi hii. Zaidi ya hapo mi sina kitu kingine ambacho nafanya.
Kitu gani chengine kinakupa raha ukiachana na kazi yako?
Napenda sana mazoezi. Yaani mimi nakimbia sana kwa watu ambao kwa watu wanaokaa Masaki wananiona nakimbia, natoka Coco Beach pale nakimbia mpaka Sea Cliff, nazunguka tena narudi tena pale.
Kuna siku nilikuona Masaki kule jogging.
Kila siku nafanya saa 9. Kwa sababu huwezi kuwa unatangaza michezo afu una tumbo liko huko. Mnene kiasi jamani, hapo namba 9 gani wewe mnene namna hiyo?
Tisa sana.
Kwa hiyo niko fiti kweli kweli. Hata leo ukinirudisha kwa hawa wachezaji wetu hao tunaowaona, ukinirudisha na mudu kucheza kwa pumzi, kwa sababu nina pumzi sana.
Kitu gani unajivunia katika maisha yako?
Kitu ninachojivunia kwanza, nimekuwa na maisha ambayo nayapenda. Maisha nayapenda, alafu tulivu. Tulivu kwa maana sina kashikashi, sinywi kinywaji chochote, alcohol sinywi, wala sivuti sigara wala bangi, na sijawahi.
Hautumii kilaji eh? Okay, mabange nini? Ndio maana una wake wawili.
Na wake tu wawili.
Siku hizi ukiangalia TV au ukisikiza redio, kila mtu mchambuzi wa soka. Wengine hawajui vitu. Hamna kitu ambacho kinanikera Maulid kama mtangazaji ambaye hajui kutangaza jina la mwanamichezo, awe mchezaji wa tennis, wa golf, wa basketball ama wa football, chochote kile.
Ndio.
Hicho kinanikereketa sana cha kwanza. Wewe kama mkongwe unalizungumziaje ile swala la kwamba kila mtu siku hizi ni mchambuzi?
Mchambuzi ya. Hilo linanipa tabu sana hata mimi. Unamsikia mtu kabisa bwana. Tena siku moja nilikuwa nasikiza radio moja. Unajua hii timu kama Birmingham.
Birmingham, yeah.
Birmingham. Akasema mimi nikataka kuzima radio ile. Sasa jamani, hii Birmingham ni mji mkubwa, ni wa pili kwa ukubwa Uingereza. Ukitoka London maana ni Birmingham ndio mji wa pili kwa ukubwa. Leo hii timu, ule mji wenyewe kuutamka kwanza unakushinda, alafu wewe unachambua soka tena ya Uingereza. Mwingine akaibuka, bwana unajua kuna timu inaitwa Leicester City. Sasa Leicester City.
Hiyo nishawahi kuisikia hiyo ya Leicester.
Unaona sasa unaona unakanyaga mambo Leicester. Mtu anakuambia Leicester. Kwa hivyo tuna tatizo kusema kweli. Kila mtu hapa unajua kibongo bongo hii bwana.
Hiyo kibongobongo.
Mtu akishajua tu ameingia kwenye internet kaona kitu kajua hiki kajua hiki kajua mwani kawazuge watu wanakaa kwenye radio anazungumza.
Ana
Mimi tutoke kidogo kwenye mpira.
Kwa soka Ya kawaida ndio.
Tuongelee maisha ya kawaida tu ambayo tunaishi vijana sasa hivi. Kuna vijana wengi ambao wako mtaani na kila ukikaa ukipiga nao story, lawama zote ni kwa serikali.
Ndio.
Unafikiri hao vijana ndio wazembe kutokufanya kazi ama serikali haijawatengenezea mazingira ya kufanya kazi?
Sasa unajua kuna kitu kimoja. Kwa mfano mimi napata tabu sana nikifika pale kwenye taa za Morocco pale, unakuta vijana wanakuja wanakuzungukia pale wanataka pesa. Unaangalia wale vijana, kwa nini wanaomba? Alafu ni vijana ambao sio walemavu, sio wa nini. Vipi brother, vipi brother? Pale taa za Morocco pale ukifika tu wewe. Sasa kuna tatizo moja, Watanzania sisi hasa vijana hatutaki kujituma. Nyinyi mnaona kwa mfano nyinyi hapa mko saloni hapa mnanyoa. Wale vijana wangekuja hapa bwana mimi nataka kujifunza kunyoa, angeweza kujifunza kunyoa baadaye akapata ajira yake. Lakini hawataki kujituma, wanataka shortcut. Ndio tulivyo sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuilaumu serikali.
Alafu mwisho wa siku lawama kwa serikali.
Leo hii hebu angalia, kuna Machinga complex pale.
Ile Machinga Complex watu hawataki kuingia ndani mule kufanya biashara, watu wanataka kukaa tu pembeni huku waanze kubangaiza kule.
Wanasema watu hawaji mle ndani.
Hawaingii.
Watu hawaingii mle ndani.
Sasa wataingiaje bila nyinyi kuwemo mule ndani? Nyinyi mnataka kukaa huko mchikichini. Mimi nilikwenda nini West Africa, nchi moja inaitwa Ivory Coast. Kuna kama ile Machinga Complex ile iko pale. Yaani mimi nilikuwa natafuta mashati yale ya kiwest yale. Naambiwa huwezi kuyapata sehemu yote, lazima uende pale katika. Na naingia mimi, unapandisha ghorofa ya kwanza unakuta sijui vinyago vinyago vitu gani. Ghorofa ya pili ni manguo manguo, mabazee manini, ghorofa ya tatu mashati. Yaani unaingia mwe katika jumba kama lile. Lakini hapa leo hii umewekewa machinga, lile machinga lile lingehamishwa, lingepelekwa likatupwa Nairobi, Kenya. Lile pale lingekuwa na umati wa watu mle ndani wanafanya kazi, sio mchezo.
Umesafiri sana, umetembea sehemu nyingi duniani kutokana na kazi yako.
Ndio.
Sehemu gani ambayo ungependa kurudi tena, ambayo ni nzuri, yani umependa?
Mimi nimesafiri sana na hivi majuzi tu nilikuwa Istanbul, Uturuki. Nikiambiwa nirudi nitarudi Istanbul. Bonge bonge la mji. Bonge la mji. Na mimi unajua mi labda nikuibie tu siri, mimi napenda sana kuvaa. Bwana, pale kuna nguo za aina zote. Bwana, nilinunua nguo mimi mpaka nikasema bwana, sasa nikifika pale nani, nikiteremka Dar es Salaam pale nitaambiwa naenda kufanya biashara. Watu wataniambia nilipe kodi pale. Bwana, Istanbul ni mji kwanza mzuri, maisha yako standard, sio maisha magumu.
Watu wanakula sana fegi huko.
Sana.
Ndio nchi ya kwanza inaongoza kwa sigara duniani.
Sana sana.
Yeah.
Alafu kuna Wakurdi wale, mimi nitaka niingizwe mjini kidogo.
Eh.
Nilichukua taxi, nikapanda taxi ile ya Mkurdi.
Mhm.
Asi nikachukua taxi nikaenda, naambia bwana, hebu nipeleke sehemu ambayo nitafanya shopping kidogo.
Mhm.
Yule jamaa akawa ananizungusha tu mjini mjini pale. Kama hapo, kama ukiingia hapa mjini, bwana mimi naenda Royal, naenda Movenpick au Serena, anakuzungusha, ni sehemu karibu, lakini sasa anakuzungusha akuchaji.
Mm. Wanakuzungusha. Yeah. Ili ya kuchaji zaidi.
Sasa mimi nikawa nazunguka. Sasa baadaye naambia bwana kiasi gani? Ananiambia $100.
Mm.
Unaona bwana, mimi sikuwa na wasiwasi, nikasema hamna neno kwa sababu nimezunguka naye sana, kwa sababu si mgeni bwana.
Mm.
Nikatoa $100 nikampa. Sasa kumpa, kumbe yule kwa chini huko ana dola yani kama 10 10 hivi ziko chini. Kwa nilivyompa akaibua, mbona unipa $10?
Mm. Ah.
Sasa mimi nimetoa $100.
Ah.
Akamwambia, nikasema labda nimejichanganya nini, kwamba na $10 mimi nimempa huyo.
Mm.
Nikaibuka na $100 nyingine. Kuibuka, mbona unanipa hii feki, imechanika hii, imekatika hii.
Ah.
Nikamwambia wewe mzee, hii sasa hii haiwezekani bwana. Mimi hata ujanja huo. Hii nimetoa mimi naiangalia haijachanika na nikawa nasema safari hii naihakikisha kama hii ni $100.
Yeah. Yeah.
Nikavamiana naye, kuvamiana chini kuna kukuta dola ziko chini kule nyingi, yani 5 5 10 nikaziweka, nikapambana naye nikachukua $100 mimi yangu moja. Nikachukua $100, nikashuka mimi.
Maskini.
Kushuka bwana. Nikarudi tena mpaka pale kwenye, kwa sababu nilikuwa namtafuta yule dereva taxi na nilipomchukua pale kwenye kituo pale.
Mm.
Nikarudi mpaka pale. Kurudi nikamwambia bwana, nimemchukua dereva taxi mmoja kanifanyia uhuni sana. Yuko wapi da? Unakumbuka namba? Nikamwambia sikumbuki bwana, kida. Anasema yule Mkurdi yule.
Mm.
Mkurdi, unajua hapa tumetofautiana. Sisi wengine ni yule ni Mkurdi.
Eh.
Da, hatari, ungejua namba tungeenda kumripoti polisi yule.
Mm.
Kakufanyia hivyo eh? Pole sana. Kwa hiyo kuna ujanja pale Istanbul kwenyewe pale kuna ujanja kweli.
Mm.
Kwa hiyo ukiingia pale uwe na wewe mjanja.
Umefanya kazi Radio 1 kwa maisha yako yote na ITV toka umeanza kufanya kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umewakuta watu kama kina Charles Hillary pale, Uncle J. Siku ya kwanza kufika pale kwanza, alafu ukakutana na watu kama wale. Ilikuwaje experience?
Kwanza nilijisikia vizuri sana. Nilijisikia vizuri. Alafu labda nikwambie tu kwa sababu mimi bosi wangu wa kwanza pale ni Charles.
Naam.
Charles ndo alikuwa bosi wangu wa kwanza, alikuwa mkurugenzi. Mimi naingia pale Charles ndo mkurugenzi wa Radio 1.
Mm.
Bwana, ukifanya kazi na mtu kama yule una enjoy sana akiwa bosi wako. Una enjoy kweli kweli.
Ana utani,
Kwa sababu ana utani, ana masiara, kija swala la userious, yuko serious na kazi.
ana jokes, ana vitu vingi sana. Yeah.
Alafu katika swala la majina, yeye ndo ametupika kweli kweli kuhusu majina.
Mm.
Akaa nyumbani anakusikiliza, si umelikanyaga jina, anakupigia simu. Bwana, hili jina linatamkwa hivi, wewe acha ujinga wewe, hivi hivi nini, unaona linatamkwa hivi.
Mm.
Alafu Charles anaweza akakuangalia akasema wewe una fiti hapa.
Mm.
Wewe una fiti hapa. Kwa sababu Kitenge wewe una fiti hapa michezo wewe. Wewe sitaki usiende katika habari, wewe michezo wewe.
Watangazaji wengi hatujui Kiingereza na wanamuziki pia nao pia linawahusu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Mtu anakuja kutoka Ulanda kufanya interview na mtu yai halivunjiki. Wewe unafikiriaje?
Mimi niseme kitu kimoja. Mimi nishakwenda mpaka China wakati fulani. Kwenda China na bahati nzuri, kitu ambacho nilichojifunza kwa China, kwanza wanapenda lugha yao. Watu unamkuta mtu amekwenda mpaka university kabisa kabisa, hajui Kizungu bwana.
Lakini hajui Kizungu.
Anajua Kichina. Alafu ana PhD. Mtu ana PhD hajui Kizungu. Kwa mimi niseme kitu kimoja. Hii lugha hii si yetu. In fact tumetawaliwa sisi na Waingereza, lakini tunapaswa kuijua kwa sababu ndio lugha ambayo dunia sasa hivi inaitazama, lugha ya Kiingereza. Kwa mfano sisi watangazaji tunaodili na football, labda makocha wa kigeni wamekuja, unamuinterview vipi sasa? Bwana wewe kocha Tom.
Ndio inabidi ukae pale na kimicrophone chako
Tena kama
Microphone.
unamsubiria sijui nani akiuliza swali naye yes yes.
Nani aulize? Alafu sasa
Oh yes yes.
atauliza.
Yes.
Alafu baadaye sasa wewe utaifanyia vipi kazi ile?
Ndio hivyo sasa.
Wewe unaenda kule wewe kwenda kuitengeneza, sauti ya mtu mwingine, lakini pia utaenda kule au na yeye huyo huyo atakuja kutranslate kule kwako.
Sababu kuna sauti ya mtu mwingine.
halo, hatari sana.
Kwa sababu unaifanyia kuifanyia vipi? Kwa sababu umeshaichukua, hujui amesema nini huyu kocha.
Aibu nzito.
Kwa hivyo ni muhimu sana kujibidiisha.
Mimi nakimbia.
Unakuwa umefanya kazi na watu wengi sana.
Maulid, asante sana. Acha nikuache na jamaa.
Bwana no sweat bwana, mimi acha nimalizie.
Barikiwe.
Jamaa ameniambia ataniosha sasa hivi.
Poa. Haina neno, unanukia pia vizuri.
Bwana asante sana.
Ndio maana una wake wawili brother. Asante sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Au vipi brother? Umefanya kazi kwa miaka mingi sana. Umekutana pia na watu wengi sana. Katika watu wote ambao umekutana nao, nani unatamani kuwa kama yeye?
Bwana mimi ngoja nikupe siri moja. Mimi bwana, labda utanishangaa wewe. Mimi natamani sana kuwa kama Jakaya Mrisho Kikwete.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Sasa mmoja niambia kama mteja kaja anataka kunyoa au nini?
Au mteja hataki kunyoa, weka usha.
Fresh tu mwanangu, iko poa sana.
Nikausha.
Unataka kunyoa nini? Uninyoe nini?
Ah, muogo si nywele na ndevu hizi.
Nakuuliza uninyoe nini? Sina kuuliza. Ina maana mimi mwenyewe sijui saluni. Sinajua, nikitaka kuja kunyoa nitakwambia kuja kutaka kunyoa tu.
Sasa si hapa kazi yetu tunanyoa.
Basi mimi nitatengeneza kucha leo hapa.
Wewe kucha utengeneze. Hautengenezi sasa kucha.
Nitatengeneza.
Ah, basi utakutengeneza yes.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.